Usiwaambie hata i, wasisikie hilo i, a, zote hizi zisisikike kwa wazazi wako wawili. Lakini khasara. Hadithi ya pili, inna ruha alqudus nafatha fi ru'i anna an-nafsa lan tamuta hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha fattaqu llaha wa ajmilu fi talab. Roho haitokufa, mtu hataondoka duniani mpaka akamilishe riziki yake na muda wake wa kuishi. Mcheni Mwenyezi Mungu, itafuteni riziki vizuri. Wala yahmilannakum istibta'u rizqi ala an tatlubuhu bimasiyati llah fa inna fadla llahi la tunalu illa bitaa. Tukamalizia hadithi, tukamzungumzia Saad ibn Abi Waqas ambaye alitaka awe mustajabu da'wa, mujabu da'wa. Mtume akamwambia sawa, lakini Mtume hakumwombea moja, akasema ya Rabbi ja'al Sa'dan mujaba da'wa mustajaba da'wa. Hakusema hivyo Mtume, akampa faida zaidi, akamwambia atib mat'amak takun mustajaba da'wa, yani atib kasbak, pato lako lisafishe, utakuwa mtu wa kuitikiwa dua zako. Tafuta halali, jiepushe na haramu. Dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa inamuongoza Saad katika jambo na si mara nyingi Mtume kukuombea lile ambalo unataka. Nyinyi mnamkumbuka sahaba Rabi'atu ibn Ka'bi al-Aslami, na shurahu alhadithi wanasema wala hakuwa mtu mzima, alikuwa kijana mdogo. Mtume alikuwa akitumikiwa na huyu. Mtume akitaka maji anaenda kuchota kwenye kisima, akitaka udhu anamletea maji ya udhu, mswaki, yani ni mtumishi wa Mtume. Sasa ikamjia Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaka kumkirimu, kumfanyia jambo. Unajua tena ukimfanyia mtu ihsani umemkirimu. Idha anta akramta alkarima malaktahu wa in akramta allaima tamarrada. Mkarimu siku zote ukimkirimu huwa umemmiliki. Anatafuta na yeye njia ya kukirimu zaidi kuliko unavyomkirimu yeye. Basi Mtume akamwambia siku hiyo Rabia ibn Ka'b, salni, niombe, yani kama kuna haja yoyote njoo niambie. Captain Talib njoo huku mbele. Captain Talib na mgeni wako sogea mbele. Huyu ni sahibi yangu mkubwa anaitwa Captain Talib Khamis. Mimi na yeye tuna usuhuba wa zaidi ya miaka 40. Alaikum salam. Tafadhali, mpishe hapo hapo, mpishe ategemea hapo, kisha kuwa mzee. Talib, sogea huyu Talib mwenzako. Taliban. Sio Taliban wale wa Afghanistan. Karibu, karibu Sheikh. Barakallah. Subhanallah alazim. Akamwambia salni, niombe. Yani hii wazungu wanasema ni golden chance. Ndio Mheshimiwa Rais huwa anakuja hapa mara nyingi kusali. Sasa siku moja imetokea labda akakwambia wewe kijana, hebu niombe, unataka nini? Nakupigia mfano tu. Wanasema bil mithali yattadhihu al maqal. Mara nyingi mazungumzo yanakuwa wazi unapopiga mifano. Mtu mkubwa kama huyo anakwambia unataka nini? Kama wewe, hebu sasa hivi hapo, kama wewe mheshimiwa akakwambia niombe, utaomba nini? Utataka nini? Hela. Anasema hela. Pesa hizo. Mshairi mmoja alikuwa anasema hayyaka man lam takun tarju tahiyatahu falaula darahimu ma hayyaka insanu. Wamekusalimia wale ambao hukutaraji salamu yao kabisa, lakini kama si hela zako asingekusalimia mtu. Mara nyingine wanakusalimia usifikiri wanakupenda sana kwa sababu una hela. Mdogo kijana una miaka 30, mtu mzima anakuambia shikamoo mzee, shikamoo mzee. Huyo mzee ana miaka 70 anakuambia wewe shikamoo mzee. Asalamu alaykum mzee, hujambo mzee, umeamka vizuri? Hayaka man lam takun tarju tahiyatahu laula darahimu ma hayaka insanu.
Hiya silahu liman ara, hiya lisanu liman arada fasahatan wasilahu liman arada qitala inna ad-darahima fil mawatini kulliha taksu rijala mahabatan wa jamala. Ndo hela zinavyofanya. Naam. Lakini huyu kijana alivyoambiwa hivyo, nadhani alianza kustajmi quwa, kufikiria moyo, saa nikitaka kitu katika zinatil hayati dunya, ad-dunya saa kaannahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha. Intabih ya Rabia ibn Ka'b, usije ukaomba kitu hohe hai hafifu tafi. Alfursatu la tatkarrar, hizi haziji kila wakati hizi. Mwenyewe bwana mkubwa amekwambia niombe, basi akasema niombe kitu ambacho ni adimu, hakipatikani. Akamwambia Rasulullah, as'aluka murafaqataka fil janna, na kuomba niwe pamoja na wewe kesho peponi. Bila shaka vijana wa leo sasa, huyu bwana nafasi ameitupa hivi hivi, ingekuwa mimi hapo sasa. Lakini hajaitupa, umeitupa wewe. Murafaqatu nabii fil janna, kwenye pepo ipi? Qusuruha dhahabun wal misku tinatuha wa za'faranu hashishun nabitun fiha. Ipi? A'dadtu liibadiya salihina ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Pepo ipi? Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin. Allahumma ij'alna minhum. Hiyo haipatikani hivi hivi. Am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum massathumul ba'sa'u wad-dharra wazulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Pepo ni ngumu, silatullahi ghaliya, ala silatullahi hiya aljanna. Sasa leo unapata fursa, unaambiwa niombe, nisa as'aluka murafaqataka fil janna. Mtume akasema aw ghaira dhalik, lengine lisilokuwa hilo, sema lengine lisilokuwa hilo hakuna. Alafu we mdogo hivi mtoto wewe umepata wapi hizi fikra kama hizi? Isije ikawa kuna wazee huko wamekuambia, kwani kuna lengine lisilokuwa hilo unalo? Akasema huwa dhalika ya Rasulullah, sitaki lengine lolote, ndio hilo hilo.